Yes, mambo vipi? Bado tunaendelea na story hapa na bado tuko na brother hapa, Bwana Ikigufa. Jina hilo au tukitumia hilo ni vibaya, au kuna miko miko kidogo tunaivunja?
Hamna shida kwa sababu ndo liko kwenye story hiyo ya maisha yangu.
Sawa sawa. Story ni hot sana, story ni ya moto sana. Kwa hiyo kaa kwa kutulia ili uendelee kuenjoy yale yote mazuri ya Bwana Ikigufa, magumu, vitendo vya vibaya na vizuri vyote ambavyo amevifanya. Utaendelea kujifunza sana. Tuliishia sasa pale ushapewa lile likenge sasa ambalo likawa linakula mayai mengi sana.
Ndio,
Lile uliishi nalo vipi na story ikaendelea vipi pale?
ndio, ndio. Baada ya hapo niliendelea kumpa mahitaji kama nilivyoambiwa, maana yule kenge yeye alikuwa anatumia mayai tu, sio kitu kingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliendelea kumpa huduma hiyo ili na maisha yangu mengine yakawa yanaendelea.
Mm. Mm.
Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, design kama maisha yangu yalianza kwenda tofauti kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya vikawa vinaenda tofauti kabisa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Na licha ya hivyo tu, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakianza kunitokea haswa usiku na pengine na mengine kwenye familia yangu, kwa sababu familia kidogo nikawa kama nimeitenga kwa muda, unaona.
Mm. Mm.
Na nilitenga kwa sababu ya hizo starehe ambazo nilikuwa nazifanya na kuwa busy na marafiki, unaona.
Mm.
Kwa hiyo maisha mengine yaliendelea, japo nilianza kupata mitihani kadhaa.
Mm.
Moja ya mitihani ambayo nilianza kuipata ni baada ya kuanza kupata ndoto ambazo zilikuwa ni za vitisho kidogo, kwa nyakati za usiku.
Mm. Mm.
Kwa ni ndoto ambazo zilikuwa ni za kutisha sana. Naweza nikaota mtoto, kwa sababu kuna yule mwanangu wa kwanza ambaye aliliwa na yule mdudu, yule kile kimtu kile ni kijini, kijitu mimi nakiita.
Mm. Mm.
Kwa yule mtoto alikuwa design kama ameanza kuniita, ananiita. Anaweza akawa anaita kwa nguvu kabisa.
Anakuita kabisa baba.
Ya, alikuwa akiniita kabisa baba. Kwa naweza nikachungulia dirishani hivi namuona kabisa mtoto yule pale, lakini nikitoka simkuti kabisa, unaona. Na ile sauti inakuwa imeisha. Kwa naweza nikarudi nikaendelea na mambo yangu, lakini zile ndoto zilianza kunipa changamoto kidogo, kwa sababu ni ndoto zilikuwa ni nyingi. Ilifikia kipindi kila baada ya usiku lazima niote ndoto ya kutisha, unaona.
Mm.
Lakini huku mambo yangu mengine yakiwa yanaendelea, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na jinsi tena, ilinibidi nifanye mpango nimtafute bro, unaona.
Mm. Mm.
Kwa nikawa nimemtafuta bro na yeye nikawa kwa muda tukawa hatuwasiliani kutokana na yeye ubize wa mambo yake na mimi ubize wa mambo yangu, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinibidi nimtafute bro, lakini baada ya kumpata siku ya kwanza nimekutana naye, aliniambia kwamba yuko busy, kwa hiyo hatuweza kukaa na kuongea na mimi. Lakini katika hali ile niligundua kwamba bro tayari alikuwa tayari yuko tofauti kabisa. Sasa sikujua kwamba ni kwa sababu ya ubize wangu kutotafutana au vipi, unaona.
Alikuwa tofauti, yani ukimaanisha utofauti wake yani kwako ni upi?
Yaani kwamba alikuwa na tabia ya kunichangamkia sana ninapokutana naye au naongea naye, lakini mara hii nilipoomba kuonana naye na kuongea, alitoa majibu kadhaa tu kwamba yeye yuko busy na nimtafute kwa wakati mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa ameondoka. Kwa kitendo kile mimi mwenyewe nilishangaa, unaona. Kwa hivyo mimi nikaendelea na mambo yangu, lakini kuna Vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, ndugu mtangazaji, mimi mwenyewe vilikuwa sasa hata mimi mwenyewe vinanitia hofu, kwa sababu nakumbuka ile siku nimekutana na bro.
Mm.
Baada ya kuongea na bro nikaa nimeondoka na kurudi kwenye kazi zangu. Kuna duka langu moja la nguo.
Mm.
Baada ya kurudi kwenda kwa ajili ya kuiangalia biashara yangu, wakati nashuka nilishuka wakati nimefungua mlango wa gari yangu, waliruka chura wawili, yani walikuwa ndani ya gari yangu, kwa wakawa wameruka wakawa wameanguka chini.
Mm.
Lakini sasa cha kusikitisha kwamba walivyoruka na kutua chini pale pale wakawa wamekufa, unaona,
Chura hao walikuwa wametoka ndani ya gari yako.
ndani ya gari yangu. Kwa hiyo
Na huko yani muda kwenye gari kutoka chura sio kitu rahisi, yani sio kawaida.
yani ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilibaki na shangaa, na sio mimi, baadhi ya watu ambao walikuwa wakiwa mazingira ya pale walishangaa kile kitu. Kama unavyofahamu binadamu, wapo ambao wataanza kukuwazia tofauti na wengine wataanza kuona ni vitu vya kawaida, unaona.
Mm.
Lakini kwangu mimi ilinishangaza sana, unaona. Basi nikawa nimeendelea na mambo yangu, lakini ilikuwa usiku mmoja ambao nilipigiwa simu, ilikuwa ni nyakati za usiku kabisa, na simu ilikuwa ni simu ambayo ya mke wangu.
Mm. Mm.
Hapo kumbuka kwamba tulikuwa tayari tunalala nyumba mbili tofauti, unaona.
Mm.
Kwa baada ya kunipigia simu aliniambia kwamba mtoto anaumwa sana, anaumwa sana, amepata na homa. Na ilikuwa ni nyakati za usiku kabisa, mida kama ya saa 7 au saa 8 hivi, unaona. Baada ya hapo ilinibidi sasa nifanye utaratibu wa kutoka kwa ajili ya kumpeleka mtoto hospitali. Lakini cha ajabu kwamba gari nilipaki ndani, lakini kitendo cha kutoka kwa ajili ya kuchukua gari ili nimpeleke mtoto hospitalini, ile gari sikuikuta
Ukukuta pale ulipoipaki.
ya ndani kwangu. Kwa
Ilikuwa ndani.
sikuikuta ile gari. Nikiwa katika kujiuliza nini kimetokea, ikanibidi sasa nifanye mpango kwa ajili ya kutoka. Kwa hiyo ikabidi nitoke kwa ajili ya kuangalia usafiri mwingine. Lakini wakati nimetoka sikuona usafiri wowote. Kwa hiyo ikanibidi sasa kwamba nikimbie, kwa sababu ilikuwa ni parefu kidogo, lakini ilinibidi nifanye hivyo kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya mtoto wangu. Ilinibidi sasa nianze kukimbia nikielekea kwa mke wangu, huku nikiangalia taratibu nyingine za usafiri, unaona.
Mm.
Kwa muda kidogo, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kwenda nilijikuta kwamba na ni mjini, lakini nilijikuta kwamba kule ninakoenda siko, yani ni njia ambayo njia naijua, lakini nilijikuta kwamba napita njia ambayo ilikuwa ni tofauti, unaona.
Mm. Yaani unapotea.
Yani napotea sasa, lakini
Unaenda direction tofauti na unayokusudia wewe.
ndio, unaona. Kwa kilikuwa ni kisehemu kama kichaka nilipita, lakini nikiwa nashangaa hichi kichaka sijawahi kukiona, kimetoka wapi na hapa ni mjini, unaona. Kwa nikiwa katika hali ile ya kujiuliza, nikiendelea sasa kwenda na safari.
Mm.
Lakini nakumbuka nilifika sehemu nilijikwaa, unaona. Katika hiyo sehemu nilijikwaa, lakini baada ya kujikwaa na kuinuka, nilishangaa nikiwa katikati ya makaburi ambayo yalikuwa ni mengi sana, ni makaburi mengi, unaona.
Mm.
Na sauti za ndege tofauti zikiwa zinalia. Ile hali ile ilinishtua sana na niliogopa sana, unaona.
Mm.
Ilinipa tabu kidogo, kwa hiyo ilinibidi sasa nitulie, nijue nafanyaje. Basi sikuwa na jinsi tena kwa kuwa sikujua niko wapi. Ilinibidi sasa mimi nitulie tu nikisubiri nini kitatokea. Kwa nikiwa pale nilikaa kwa muda sana mpaka ilipofika asubuhi, unaona.
Mm.
Lakini cha ajabu kwamba watu wengi ambao walikuwa mazingira yale walikuwa wakinishangaa, na kilichofanya kwamba wanishangae asubuhi ile natoka kwenye yale makaburi, na ni kumbe yalikuwa ni makaburi ya pale mjini.
Kilichokuwa kinawafanya wanishangae ni kwamba hadhi ambayo nilikuwa nayo na pale nilipokuwa nimetoka ni vitu viwili tofauti. Ni kivyovyote lazima mtu lazima kufikiria tofauti.
Mm.
Sababu nilikuwa ni mtu mwenye pesa, najulikana ni mtu mwenye pesa, mwenye maisha yangu, mwenye mijumba yangu, mwenye biashara. Lakini natokea asubuhi, natokea sehemu ya makaburi.
Mm.
Kwa kila mtu alibaki kushika mdomo kwa kushangaa kwamba hii inakuwaje kitu kama hichi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikujali, ilinibidi sasa niondoke na kutafuta usafiri, unaona, na kwenda mpaka kwa mke wangu. Lakini nilipofika kwa mke wangu, mke wangu alibaki kunishangaa, mbona uko hivyo, mbona umeloa jasho? Nikamwambia nimekimbia sana usiku mzima nikiwa nakuja hapa kwa ajili ya kumwahi mtoto, anaendeleaje? Anaendelea. Yani kwa hiyo na mwanamke sasa naye akabaki kama ananishangaa, anaendeleaje vipi?
Mm.
Nikamwambia wewe si umenipigia simu jana usiku? Akaniambia mimi sijakupigia simu, simu yangu hii hapa, angalia, mimi sijakupigia. Kwa hiyo sasa tukabaki wote kama tuko kwenye hali ya mshangao. Yeye anasema amenipigia simu, mimi namwambia umenipigia simu. Kwa hiyo sasa ilifikia kipindi mpaka nikamuonyesha simu, angalia si umenipigia. Lakini nilipokuja kuangalia kwamba alikuwa sio mke wangu, alikuwa ni bro. Lakini sauti imekujaje sauti ya mke wangu akiwa analalamika kwamba mtoto yuko ana hali mbaya. Na mtoto nafika muda huo mtoto anajiandaa, anaandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa utaratibu safi, yani yuko vizuri kabisa, unaona. Kwa hiyo ile hali ilinishtua na nilibaki sasa nashangaa kwamba ni nini sasa hichi kinachoendelea, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ilinibidi sasa nifanye mpango wa kumtafuta bro. Baada ya kumtafuta bro siku nilienda kwake, nakumbuka ilikuwa asubuhi sana.
Mm.
Kufika kwake kuta akiwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda kwenye kazi zake.
Mm.
Lakini bro akanambia kwamba naomba tuonane jioni. Kwa hiyo siku pia nayo hakuwa tena na mood ya kuongea na mimi.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa najiuliza pale, ilibidi niondoke, unaona, kwenda katika shughuli zangu za kawaida.
Mm.
Maisha yaliendelea na niliendelea na biashara zangu, lakini nikiwa sasa napitia wakati mgumu, unaona, ni wakati mgumu ambao nikawa naona sasa ni wa mateso, kwa sababu nina pesa na kila kitu, lakini naanza kuishi kwa hofu, unaona. Na nakumbuka siku hiyo kwamba bro alinipigia simu, unaona. Baada ya kunipigia akawa ameniambia hebu njoo tuonane, maana umekuwa ukinitafuta sana.
Mm.
Kwa nikaenda kwa ajili ya kuonana na bro, na nikaonana na bro, nikaa nimemueleza kila kitu.
Mm.
Lakini baada ya kumwambia akacheka sana, akaniambia hivyo ni vitu vya kawaida sana, kwa hiyo hata usijali.
Mm.
Nikamwambia lakini sasa mimi inabidi niende kwa yule bibi ili nikaweke mazingira yangu yakae sawa, ili niepukane na hivi vitu.
Yaani baada ya wewe kumpa hiyo taarifa yeye akawa anacheka tu.
Ya, akawa anacheka sana, akaniambia hivyo ni vitu vya kawaida kwa mtoto wa kiume, unaona. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni tofauti, sababu kama ni vitu vya kawaida unakuwa unaamkia makaburini, rafiki yangu, inakuwa ni vitu tofauti kidogo.
Mm. Yaani hiyo reality kabisa, yani unaamka umelala ndani, unaamka uko makaburini.
Unakimbia, wewe unapotea kwako. Sasa hapo kuna ni mtu ambaye una pesa zako, unaamka asubuhi unakuta gari hamna.
Mm.
Unafuata mambo yako, ukirudi nyumbani unaikuta gari ipo. Kwa hiyo ni vitimbwi ambavyo vilikuwa vinazidi kunichanganya sana, unaona.
Mm.
Na nakumbuka siku moja usiku, unaona, niliota nikiwa na familia yangu, tukiwa tunafurahi, tunaenjoy, tuko sehemu, tunakula, tunakunywa, unaona.
Mm.
Baada ya hapo ilinibidi mimi niwaage nikalale, unaona.
Mm.
Baada ya kuondoka sasa kwenda kulala, kitendo cha kulala, lakini ghafla nilishtuka. Sasa ile kushtuka, ndugu mtangazaji, ni kitu cha kusikitisha kwamba nilijikuta kwamba niko nje na mvua ikiwa inanyesha sana, yani nimelala nje Na mvua ilikuwa inanyesha sana, unaona. Kwa hali ile ilizidi kuniumiza sana. Kwa cha kufanya ilinibidi sasa mimi nifunge safari kwa ajili ya kwenda kwa yule bibi, unaona.
Yaani mauzauza yalikuwa yanakutokea ni ya design hiyo tu, lakini yule nani yako alikuwa tuko, yani yule kenge yule alikuwa yuko tu pale pale ana shida.
Kenge alikuwepo na nilikuwa nampa mahitaji yote kama kawaida.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo ilinibidi mimi nifanye mpango kwa ajili ya kwenda kwa yule bibi.
Mm. Mm.
Nikawa nimefunga safari kwenda kwa yule bibi, lakini baada ya kufika kwa yule bibi pale kwake sikumkuta, lakini katika hali ile ya kuulizia majirani wa pale, walinisikitikia sana na kuniambia kwamba huyu bibi tumeshamsahau sasa hivi kwa sababu ana wiki ya tatu sasa hivi tokea amefariki.
Eh,
Kwa hiyo ana wiki ya tatu tokea amefariki.
wiki ya tatu.
Kwa hiyo nilianza kuingia woga tena kutokana na yeye pengine ndo angekuwa msaada wangu, unaona.
I say.
Basi unaona, sikuwa na budi, ikanibidi mimi nirudi, unaona. Baada ya kurudi maisha yangu mengine yaliendelea, maisha yaliendelea kama kawaida, lakini kadri ya siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, hata mimi binafsi nilianza kujiona siko sawa, kwa sababu naweza nikaenda labda kwenye duka langu, labda duka la chakula, unaona, la vyakula, naweza nikaenda pale
Mm. Mm.
nikaa naongea tu labda na mfanyakazi wangu. Mimi ni mtu wa kucheka sana, unaona, nikaa nacheka sana. Kwa hiyo baadhi ya wafanyakazi wangu wakawa washaanza kunichukulia tofauti, kwa nini bosi mbona anakuwa hivi, unaona.
Mm.
Basi ni vitu ambavyo nilikuwa vya mara naweza nikatoka pale, labda nimeenda sehemu na rafiki zangu, naiacha gari, naisahau, mimi natembea kwa mguu kurudi nyumbani. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vya,
Haikuwa kwa akili yako.
yani naweza nikasema ni vitu ambavyo nilikuwa na, yani vitu ambavyo nilikuwa nafanya ni vitu ambavyo nilikuwa hata mimi mwenyewe sijielewi kwamba najikuta tu kwamba niko kwenye hali hiyo, unaona.
Mm.
Nakumbuka siku moja nilikuwa baada ya kumpa chakula kenge, mayai tu niseme, baada ya kumpa mayai
Mm. Mm.
nikawa nimetoka kwa ajili ya shughuli zangu.
Alafu pia kuna kitu nimekumbuka hapa.
Ndio.
Kuna wadau walikuwa wanauliza uliza maswali,
Ndio, ndio.
kwa sababu mimi siwezi kukumbuka vitu vyote au nikauliza maswali yote pia. Kwa kuna wadau nao wametoa maoni yao, wakawa wanauliza kwamba ulizikwa wakati pale unazikwa, ulisema kuna muda watu kuna wale marafiki zako wakajua kabisa umekufa na wakafanya mazishi kabisa, ukazikwa, na ulisema ulizikwa kwa imani ya Kiislamu, ulivishwa na sanda na ukawekwa kwenye jeneza. Swali lao ni kwamba wanasema Waislamu wao hawazikwi na majeneza.
Ndio.
Kwa wanataka ufafanue hapo ilikuwa kuwa vipi, yani sasa hii hapo ulizikwa Kiislamu, ulizikwa Kikristo, ulizikwa zikwa vipi? Maana hapo kuna sanda ndio huwa wanatumia Waislamu nafikiri. Sina elimu sana juu ya mambo hayo ya mazishi.
Ndio, ndio.
Kwa tupe wewe maana yake ni nini? Kwa nini ulikuwa vile? Kwa nini ulifanywa vile? Na kuna mwingine maliza kwanza alafu nitakuuliza lingine.
Sawa. Ndugu mtangazaji,
Mm.
ile hali naweza nikasema nilikuwa nikitumikia sharti, yani huwa haijalishi kwamba umewekwa vipi au umefanywa vipi, lakini swala la kuwekwa kwenye jeneza ni swala ambalo hata mimi mwenyewe binafsi, mimi ni Muislamu, lakini nikiwa katika hukumu ile ya kutumikia lile sharti la mganga, sikufikiria kabisa kwa nini, lakini ni sharti ambalo ilinibidi mimi niishi ndani ya lile jeneza.
Mm. Mm. Mm.
unaona, kwa muda kadhaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kishirikina tu, unaona, hayana udini, ni mambo ya kishirikina tu, unaona.
Hayana udini hayo. Kwa haijalishi ungelikuwa ni Mkristo, kama ni sharti lako lilipangwa liwe hivyo katika huo mkataba wenu, hayo maagano, ni lazima ungezikwa hivyo hivyo Kiislamu, hata kama ungekuwa ni Mkristo au hata kama ungekuwa ni Muislamu, lakini hiyo imemixiwa, huku kuna jeneza, huku kuna sanda.
Ndio kabisa, ndio.
Kwa ni tekniki zao hizo labda tuseme.
Yaani kiufupi kwamba hayo ni masuala ya kishirikina, huwa hayajalishi, huwa hayapo kabisa kwenye masuala ya udini.
Mm.
Linapofika swala la kishirikina huwa hawajali kabisa masuala ya kidini.
Mm.
Kweli inibidi mimi niingizwe mule kwa ajili ya kutumikia kile kifungo, ni kama jela, unaona, ambayo haijalishi wewe ni Muislamu au ni Mkristo, kwa lazima uingie na lazima utumikie kile kifungo.
Mm. Mm.
Kwa ndivyo ilivyonitokea mimi. Kwa sikujali na pengine nisingeweza hata kuuliza hilo, kumuuliza swali mganga kwamba mimi Muislamu, kwa nini umeniweka mule? Kwa kuwa nilikuwa tayari niko kwenye kifungo, sikuwa na budi kutumikia.
Sawa sawa. Na mwingine naye akawa anauliza kuhusiana na wakati huo ambao sasa wewe uki duniani ulikufa, akawa anauliza kwamba ulikuwa unatambua vipi matukio yote hayo ambayo yalikuwa yanaendelea wakati huo, wewe haukuwa hai kwa wakati huo, yani ni kama vile ni kama ni video basi walipause kidogo, au wewe ulikuwa yani ulikuwa unatambua vipi matukio yalikuwa yakiendelea wakati huo ambao wewe watu walikuwa wanajua umekufa?
Ndio. Asante. Yaani katika hali ya ufahamu unajua kabisa kila kitu ambacho kinaendelea, lakini katika, yani kwa wewe unakuwa unafahamu kabisa mimi jamani niko salama, niko hai, lakini watu ambao wako nyuma yako hawawezi wakajua, kwa sababu yale ni mambo ambayo ya kimazingira, tunaweza tukasema hivyo, unaona.
Mm. Mm.
Kwa ni mambo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa najiona kabisa mpaka naenda nazikwa, kwa nini nisikatae? Najiona kabisa naenda kuzikwa, umeona. Kwa ni mambo ambayo ni ya kishirikina tu, lakini kwa kuwa ndio hivyo tunatafuta pesa kwa njia hiyo, unajikuta mtu unakubaliana na yote.
Mm.
Kwa ni mambo tu ya kishirikina ambayo yanaweza yakamtokea mtu yoyote, unaona. Nilizikwa mimi nikiwa na fuvu, kwa nini nisikatae kwamba naambiwa na siku 7 za kukaa kaburini, kwa nini nisikatae?
Mm.
Huwa niko kwenye mifumo ya kutafuta pesa.
Mm.
Ndio hiyo.
Sasa hapo wakati mwingine inakuwa ni nini? Ni akili yako, ni ujasiri tu wako wa kawaida, ama ni sasa unapandikizwa roho fulani tayari pa unakuwa nusu mtu nusu jini au vipi? Au kwa sababu tayari umeshavaa ujasiri, bwana mimi nataka kuwa tajiri, basi unafanya kile ambacho kinatokea.
Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwamba ule unakuwa ni ujasiri wa lengo la kufanikisha kitu ambacho unakihitaji kwa njia ambayo hiyo inayotumika unaoifahamu.
Mm.
Kwa sababu unapokuwa pale, unapoenda kwa mganga,
Mm. Mm.
kitendo cha kwenda pale tayari wewe ushajiandaa na kukubaliana na lolote ambalo litatokea pale.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi pia nilikuwa tayari, kwa kuwa nilikuwa ndoto yangu kumiliki pesa, kumiliki mali. Kwa hiyo nikawa tayari kwa chochote ambacho kitatokea pale.
Kwa hiyo sasa kumbe vinasharibiana hapo, ujasiri na hayo madude yao ya kishirikina.
Ndio kabisa.
Kuna watu wanatamani kufanya hivyo vitu, hiyo iko wazi.
Ndio.
Bado wapo watu ambao wana bwana, tupe namba yao jamaa, tunataka twende huko sisi. Na kuna watu wana ujasiri lakini wana nia, lakini ule ujasiri, je, wanao? Wataweza kulala kaburini kama wewe? Watakubali kufa? Je, wakifa kweli moja kwa moja itakuwaje? Ina maana ni kujitoa muhanga hiyo.
Ndio. Si washauri sana. Yani tuseme si washauri kufika huko, lakini kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi sikushauriwa na mtu.
Mm. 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 Mm.
Ni maamuzi tu ambayo nilikuwa nimeamua mimi kama mimi kwamba nahitaji kuwa na pesa, nahitaji nimiliki pesa.
Mm.
Kwa ni maamuzi yangu tu, kwa hiyo ilinibidi nifanye hivyo. Lakini kama kuna yupo mtu ambaye atahitaji kufanya hivyo,
Mm.
sio kwa ajili ya kusikiliza stori yangu ndo afanye hivyo. Ni maamuzi yake sasa yeye kama
Haya mengine nitakuuliza huko mwishoni mwishoni, maana tusije nikakuuliza maswali ambayo yanahitajika kuwa mwisho wa story huko.
ndio
Kwa hiyo tuendelee pale ambapo tumeishia. Kwa hayo ya wadau ambao walikuwa wanaleta utata kidogo, nafikiri watakuwa wameelewa pale, na kama kuna ambaye atakuwa ana elimu kidogo juu ya hilo, hasa pale katika mambo ambayo walikuwa wanasema sijui Waislamu hawazikwi hivyo au Wakristo sijui hawazikwi hivyo.
ndio ndio ndio
Kwa hiyo wataweka wazi. Unajua kuna watu wana elimu ya dini vizuri na wanafuatilia, kwa hiyo wataelimisha na wengine pia.
ndio ndio
Huenda ikawa wewe umeeleza lakini sio sahihi sana.
ndio kabisa,
Kwa wale ambao wana elimu nzuri kwa dini ya Kiislamu na ya Kikristo watatoa maoni yao pia kuelewesha watu wengine pia.
ndio ndio.
Sawa, hey, ko ikawa vipi pale baada ya kukuta sasa bibi tayari ameshafariki wiki 3 nyuma huko?
Baada ya hapo, nikiwa katika hali sasa ile ya kuwa na mshangao, huyu ndo alikuwa msaada wangu na huyu ndo ilitakiwa nisaidie, amepata hili tatizo, inakuwaje? Kwa sikuwa na budi, ilinibidi mimi nirudi sasa. Lakini nikiwa narudi njiani, vijiji viwili kadhaa, kuna nikawa nimemgonga mtu, unaona. Lakini baada ya kumgonga yule mtu, nikiwa katika hali ile ya mshangao, nikiwa ndani ya gari, nawaza itakuwaje, wananchi watanichukuliaje? Lakini cha ajabu, ndugu mtangazaji, kwamba wananchi wa kijiji kile tukio lile wameliona na wakawa hawana habari kabisa. Baadhi ya wengine walikuwa wakifurahi na kugongana mikono.
Yaani kama
Yaani sikujua maana ile ya kile kitu. Kwa sasa ili nikaingia hofu kidogo. Kwa ikanibidi mimi nisimame sasa na kutoka.